Wanafunzi ni baadhi ya maelfu waliokwama katika eneo la Gamba baada ya barabara kuharibika kutokana na mafuriko. Barabara hiyo inaunganisha kaunti za Lamu, Tana River na Kilifi. Hata hivyo, biashara imenoga ikitoza nauli. Mafuriko haya yametapakaa kutoka Mlima Kenya ikilinganishwa chanzo cha mto Tana. Baadhi ya watu wamekwama hapa kwa zaidi ya siku 5 ila dalili ya maji hayapungui.
Watuprovidea hizi boats for free because of the economy. Unatoka kama wenye wanatoka Lamu, unalipa Lamu 500 mpaka hapa Gamba, alafu unachukua Gamba 300 unavuka boat, alafu wafika Gamba unalipa another like 1500 mpaka ufike Mombasa na kwenye wela Nairobi. So my request is the government watusaidie tu, watuachie hizi boat for free, tuvuke for free, like si ni emergency mazee, tuvuke for free.
Have over 50 boats ambazo ziko hapa. Mizigo nayo inabebwa vizuri because we have the big boats ambazo zinasaidia kuferry hiyo mizigo, lakini challenge kubwa ni kuwa the cost of living saidi ya Lamu itakuwa kubwa sana, kwa sababu mzigo saa hii gari moja ni 20,000 na abiria ni 300 kuvukisha. Kwa hivyo tungeomba the national government and also the local government waweze kucome in ndio tuweze kuona the road imeweza kurudi, ndio tuone maneno imekuwa namna gani, as we also take care of the people ambao wanatoka the other side of Lamu kama wagonjwa wakitoka the other side lazima sasa uingize kwa boti wawe ferry the other this side.
Waliojikuta katika tatizo hili ni wanafunzi wanaosafiri wanaotoka Tana River wakielekea Mombasa. Wanabiashara walifaidika kuchukua fursa hiyo kuiweka biashara.
Tumekuja hapa kupiga piga dili kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu maji yamekuwa mengi na yanazidi kuongezeka.
Wanafunzi wakija tunawachukua kama first priority, wanaingia kwa boti juu wakimbilie skuli peke yake. Tumevukisha wanafunzi karibu 50.
Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangutha.